Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, tuko na silsilat qisas al-anbiya alayhim salam na Sayyidina Dhulkifl na Yunus alayhim salam, na darsi yetu 18. Tayib, tunifika na nabii min al-anbiya al-kiram. Wengi almufassirin wanasema innu yeye mtoto wa Sayyidina Ayub alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi al-Quran al-Karim, wa Ismaila wa Idrisa wa Dhulkifl kullun min as-sabirin wa adkhalnahum fi rahmatina innahum min as-salihin. Surat al-Anbiya aya 85. Allah subhanahu wa ta'ala kamsifu Sayyidina Ismail na Sayyidina Idris na Dhulkifl innu wao katika watu sabirin na salihin. Na Dhulkifl mtoto wa Ayub alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala kamtaja fi al-Quran al-Karim katika hii Surat al-Anbiya, na pia kamtaja katika Surat Sad, wadhkur Ismaila wal-Yasa wa Dhulkifl wa kullun min al-akhyar. Karithi subra kwa babake Ayub alayhi salam. Na jina ya Dhulkifl alikuwa aslan jina yake ye Bishr, mtoto wa Ayub, lakini kaitwa Dhulkifl kwa sababu yeye katkafal kwa watu wake, kaumu yake, innu mtu yote ana haja, mtu yote maskini, mtu yote ana mushkila yote, yeye katkafal ataifanya. Na pia kajikalif nafsi yake kwa amri ya Allah azza wa jal, innu ataamka usiku yote anasali, anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na atafunga mchana zote siku zote. Fayeye kajikalifisha nafsi yake kwa amri ya watu, na kajikalifisha nafsi yake kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pia kajikalifisha nafsi yake innu hahamaki kabisa. Ndo hivi kaitwa Dhulkifl. Haijakuja katika stori yake vitu vingi ila hivi. Na sasa naenda katika kisa Allah subhanahu wa ta'ala kawataja, labda unasoma katika Quran Karim na haujui stori yao, wanaitwa ashabu rasi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waadun wa thamudan wa ashabu rasi wa qurunan baina dhalika kathira wa kullan darabna lahu al-amthal wa kullan tabbarna tatbira, katika Surat al-Furqan aya 38. Allah subhanahu wa ta'ala kawaadhib Ad, walikuwa nabii wao Hud alayhi salam, na akawaadhib Hud, alikuwa nabii yao Salih alayhi salam, na hawa wanaitwa ashabu ras. Yaqulu Allahu azza wa jalla katika aya nyingine, kadhabat qablahum qaumu nuhin wa ashabu rasi wa thamudan wa adan wa fir'auna wa ikhwanu lut wa ashabu al-aikati. Ashab al-aika ndo qaum ya Sayyidina Shuaib alayhi salam, na insha Allah tutakuja katika stori yao. Na qaumu Tubba kullun kadhaba ar-rusulu fahaqa wa'id, Surati Qaf aya 12. Anasema Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, ashab ar-ras hawa watu wa kijiji katika vijiji vya Thamud, na ras kisima kilikuwa kwao katika hichi kijiji. Kaja nabii wao, na wengi mufassirin wanasema inno jina ya nabii wao anaitwa Handhala ibn Safwan. Kaja nabii wao na akawaita katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala na iman, lakini wakatakabbar na hawajataka kuamin. Subhanallah, na juu yake wakafanya kitu kibaya sana, wakaenda wakamua nabii wao, kisha wakamtupa katika kisima cha Ras. Ndio hivi wakaitwa ashabu ras. Fa Allah subhanahu wa ta'ala akawashushia adhabu na akawamaliza wote. Hii story ya ashabu ras ukisoma katika Al-Quran Karim utafahamu story yao. Kisha tunakuja katika Nabii Karim, na sisi wote kama huyu Nabii Yunus alayhi salam. Na stori yake stori ya ajabu sana, hamna stori ya ajabu kama stori yake katika history nzima. Subhanallah. Yunus alayhi salam anaitwa Yunus ibn Matta, Na yeye katika dhuriyat ya Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Na pia ukisoma katika Quran Karim anaitwa Dhannun, na Nun yule samaki mkubwa kama papa, lakini mkubwa sana, na anaitwa pia sahib alhut, rafiki wa alhut, na alhut pia samaki mkubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala kamuita fi Quran Karim Dhannun na kamuita sahib alhut, na pia jina lake Yunus, na kuna sura fi Quran Karim, sura karima adhima inaitwa Surat Yunus. Allah subhanahu wa ta'ala kamleta katika kijiji inaitwa Nainawa. Na Nainawa hichi kijiji kiko north ya Iraq, karibu ya Mosul. Baina ya Mosul na baina ya hichi kijiji inapita Nahar Dijla, mto wa Dijla. Anasema Ibn Kathir inno katika time ya Ibn Kathir ilikuwa katika Nainawa inaonekana yako yale masanamu ya zamani wanizitupa katika uso zake, lakini ziko yale masanamu zamani zinaonekana, yani zilikuwa katika time ya Ibn Kathir. Allah subhanahu wa ta'ala kamleta Sayyidina Yunus alayhi salam nabii na rasul katika Nainawa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati As-Saffat, wa inna Yunisa lamina al-mursalin. Subhanallah, walikuwa wanaishi watu Nainawa, watu wengi sana wanakaa Nainawa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati As-Saffat, wa arsalnahu ila mi'ati alfin au yazidun, yani watu wanaishi katika ile time, yani watu wengi sana, takriban watu 100,000. Na katika riwayat nyingi sana wanasema innahu wao walikuwa 120,000, yani namba kubwa sana katika ile time, na walikuwa wote makafiri. Sayyidina Yunus alayhi salam akawa anawaita kwa dini, kwa imani, kwa ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wao hawataki kuamini, wana takabbar, wana kufuru, subhanallah. Na mwisho wakaanza kumhadid Sayyidina Yunus innu watamua au watampiga au watamfanyia kitu kibaya, kama vile بالضبط stori za al-anbiya wote takriban. Fa subhanallah, akawapa nadhiri siku tatu, kawapa chance siku tatu innu waamin au itashuka adhab juu yao. Subhanallah, alivyowapa ile nadhiri siku tatu, akatoka yeye kahamaki sana, kawahamakia watu wake na akatoka bila kuchukua ruhusa kwa Allah subhanahu wa ta'ala innu atoke katika kijiji. Allah subhanahu wa ta'ala kampa ruhusa kama awape nadhiri, yani awape chance siku tatu, kama hawajaamini itashuka aladhab, lakini hajampa ruhusa kama yeye atoke. Fayeye Sayyidina Yunus alayhi salam kawapa nadhiri siku tatu na juu yake akatoka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadhannuni idh dhahaba mughadiban. Mughadiban yani ghadib, ana ghadhab, kahamaki, kawahamakia watu wake. Mughadiban kawakasirikia, subhanallah, kwa sababu walikuwa hawataki kuslimu. Fa Allah subhanahu wa ta'ala anasema fadhanna an lan naqdira alayhi wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi. Watu wengi wanakosea katika hii aya kuifahamu. Anasema al-Imam ar-Razi rahmatullahi alayhi, man dhanna, yule anadhani inna Allah subhanahu wa ta'ala hana kudra kwake, kakufuru. Subhanallah, yule anadhani inna Allah subhanahu wa ta'ala hawezi, hana uwezo na kudra juu yake, kakufuru. Fa taban so hii maana ilivyokusudiwa katika hii al-aya. Ilikuja katika riwaya an Sayyidina Muawiya radhiyallahu an, anasema kaenda kwa Sayyidina Ibn Abbas akamwambia, jana nilikaa na katika Al-Qur'ani Al-Karim na subhanallah nikazama katika al-ayat, na kuna ayat ziniwacha niko katika nababaika na sijui vipi tafsiri zake mpaka kama nazama na sijapata Nije ila kwako, lianna Sayyidina Abdullah bin Abbas alikuwa anaitwa hibr hadhihi lumma kwa ilmi yake. Vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamwita hivi hibru hadhihi lumma? Faye kaja kwa Sayyidina Abdullah bin Abbas amfasirie. Fa Sayyidina Abdullah bin Abbas akamwambia aya gani? Fa Sayyidina Muawiya akamwambia hal Yunus alayhi salam alikuwa nadhani inna Allah subhanahu wa ta'ala hana qudra kwake? Fa Sayyidina Abdullah bin Abbas akamjibu akamwambia so hivi, so hii qudra ya uwezo, la, walakin hapa qudra Allah subhanahu wa ta'ala kaitumia kama katika alaya alkarima, waman qaddara alayhi rizqah, yani yule alimwekea riziki yake kamdhayiq, kwa Kiarabu tunasema kadhayiq alayhi rizqa, yani kamjalia riziki yake iwe ndogo. Fayeye Sayyidina Yunus alayhi salam alidhania inna Allah subhanahu wa ta'ala akitoka bila idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah subhanahu wa ta'ala hata muhasib, hata mkasirikia, hata haita, kwa sababu yeye nabii, yeye karim, na hawa watu wanastahiq ya adhab na ghadhab ya Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa inashuka, na ikawapa nadhiri kama adhabu itashuka. Fa Sayyidina Yunus alayhi salam alikuwa nadhania innu yeye akitoka bila idhini ya Allah, yani sio kitu inahitajia ahasibiwe, Allah subhanahu wa ta'ala amfanyie hisabu na ampunish. Falan yudayiq alayhi, hapa ndo tadyiq, yani yeye kadhania inna Allah subhanahu wa ta'ala hatampunish. Subhanallah. Falidhalik yeye katoka. Hii ndo maana alaya, wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi. Ya Dhannun yani Sayyidina Yunus dhahab katoka, mughadiban kawahamakia watu wake, fadhanna an lan naqdira alayhi, katoka Yunus alayhi salam bila ruhusa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kadhania inna Allah subhanahu wa ta'ala hata muaqib, hata muhasib, hata mshushia, hata mpanish, kwa sababu yeye nabii karim, na Allah subhanahu wa ta'ala hataghdab, hatamkasirikia kwa sababu yeye nabii. Walidhalik yeye katoka bila ruhusa. Akatoka Sayyidina Yunus alayhi salam akaenda njia ya bahari. Katika hii time inianza alamat za adhab zionekane katika Nainawa. Ikaja mbingu nyeusi kubwa ikaanza kuonekana, adhabu itashuka. Hii siku ya kwanza wakajua kama adhabu itashuka, wakasema kweli Yunus katuambia maneno kweli, sasa adhabu itashuka baada ya siku tatu. Na wao wanajua stori ya qaumi Lut, walikuwa karibu katika ile ile pahali zile zile. Fa wakaogopa, wakakutana wakubwa wao na maraisi wao, wakaanza kuzungumza, wakasema hii ndo adhab, hii ndo Yunus alituambia, sasa itashuka adhab kama ilivyoshuka wale watu kabla yenu. Watu wote katika kijiji waje. Wakaja watu wote katika kijiji, wanawake na wanaume na watoto na wakubwa na wazee. Wakaanza kuambia kama Yunus kasema ukweli, na wallahi aladhabu inashuka. Sasa hatuna hila illa tuamin na tutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tustaghfir. Wakaamin wote, na Yunus hayuko alayhi salam. Wote waniamin, 120,000 wote waniamin. Wakavaa nguo za viraka na pia wakaanza kulia na wakaanza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na wao wanalia na wanaomba Allah subhanahu wa ta'ala almaghfira, na wakatoka nje kabisa ya kijiji katika majabali, na kisha wakawacha mwanamke mbali kwa watoto wake, hata mama aliye na watoto walie. Subhanallah, kwa sababu ishuke rahma ya Rabbil Alamin na aladhabu iko juu yao muda siku tatu. Subhanallah, na wao wanalia, wanaomba Rabbil Alamin na wanatubu na wanastaghfir kwa muda siku tatu. Fa Allah subhanahu wa ta'ala akashusha rahma yake, akatub, akaitoa aladhab. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi surati Yunus, falaula kanat qaryatan amanat fanafa'aha imanaha, Yani hal mnisikia kwa kijiji ni amin katika zile stori za wale watu kabla yako wote wani amin? Hamna, illa watu wa Yunus, qaumu Yunus. Subhanallah, wote wani amin illa qaumu Yunus lamma amanu kashafna anhum adhab alkhizi fi alhayati ad-dunya wamatta'nahum ila hin. Subhanallah, yani ini Allah subhanahu wa ta'ala alivyotaka kuwashushia aladhab, vile walivyoamin Allah subhanahu wa ta'ala akaitoa aladhabu kwao, na hamna mtu initokea hivi illa qaumu Yunus. Hii ndo tafsir ya alaya, kwa sababu daiman katika kijiji yote akija nabii, wengine wataamin, wengine watakuwa munafiqin, wengine watakuwa makafiri. Lakini qaumu Yunus walikuwa wote makafiri mwanzoni, kisha wote waniamin. Subhanallah, muujiza kwa Allah subhanahu wa ta'ala na rahma kwake subhanahu wa ta'ala. Tunamrudia Sayyidina Yunus. Subhanallah, alivyoenda katika bahari, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa inna Yunus lamina almursalin idh abqa. Kilma ya abqa inaitwa kwa lugha al-Arabia kwa yule abd anakimbia kwa sayyid wake, yani yule mtume yote anakimbia kwa yule master wake. Fahii ndo kalimat ya abqa. Fa Allah subhanahu wa ta'ala anasema abqa, yani kakimbia, hajangoja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawacha watu wake na akatoka bila kuomba ruhusa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaenda katika meli, na ile meli ilikuwa imejaa watu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala idh abqa ila alfulk almashhun. Al-abqa nikwambieni maana yake, ila alfulk yani meli, almashhun yani ni jaa. Na akaipanda ile meli, alivyoipanda bahari ikaanza kuja juu. Subhanallah, ikawa kama kuna yani asifa, na maji yakaanza kupanda na bahari kama ina ghadhab. Subhanallah, ile mawingu ya bahari ni yanapiga huku na huku. Wakaogopa, wakasema tutazama, lazima tutupe mizigo yetu. Wakaanza kutupa mizigo, mizigo, bado bahari wanajiona kama watazama. Wakasema sasa haijafaa, lazima tuanze kuwatupa watu. Lakini vipi tutawatupa watu? Wakasema tufanye qura. Wakaanza kutoa majina, wakaandika majina, wakasema ile itatoka jina lake tunamtupa. Ikatoka jina ya Sayyidina Yunus alayhi salam. Wakasema la, huyu shabab anaonesha mtu salih min as-salihin, msimtupe, tujaribu tena. Wakajaribu tena, ikatoka jina ya Sayyidina Yunus. Wakashangaa, wakasema tujaribu mara tatu, hawataka kumtupa, wanamwonea huruma. Fakajaribu mara tatu, pia ikatoka jina ya Sayyidina Yunus alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati As-Saffat, fasahama. Fasahama yani wanifanya ile qura, wanipiga ile mshale, ikatoka jina yake. Fasahama, kila mara wakipiga inakuja jina lake. Fakana min almudhadhin. Mudhadhin yani kashindwa. Subhanallah, kwa Kiarabu unasema maghlub, kashindwa. Fakila mara wakipiga inakuja jina lake, yani yeye kashindwa. Fa subhanallah, wakasema khalas, lazima tumtupe. Wakamtupa kutoka meli. Walivyomtupa tu kadondoka katika bahari, bahari ikawa inipoa. Subhanallah, wakajua kama yeye ndo alikuwa anakusudiwa. Alikuwa anaenda wapi? Dhanna an lan naqdir alayhi, kadhania anna Allah subhanahu wa ta'ala hata muhasib kwa sababu yeye nabii, hata mfanyia dhiq. Subhanallah, falivyotupwa katika bahari, Allah subhanahu wa ta'ala akaleta amri kwa alhut, samaki mkubwa sana. Na jina alhut katika lugha ya Kiarabu sio papa, yule samaki wa papa, lakini samaki yoyote mkubwa sana anaitwa alhut. Fa subhanallah, aka Allah subhanahu wa ta'ala akampa amri huyu samaki mkubwa innu ameze. Faltaqamahu, yani kameza. Wa huwa mulim. Mulim Akajihisi kama yeye ndo Allah kamkusudia ino yeye atupwe, manake mara tatu inatoka jina lake. Fa akajua, fa akajilaumu nafsi yake, na hii alama ya kwanza katika tauba, ino bani Adam ajilaumu nafsi yake. Kajijua kama yeye kakosa, akajilaumu nafsi yake. Katika hii time faltaqamahu alhut, akammeza samaki mkubwa. Allah subhanahu wa ta'ala kampa amri huyu samaki, kwanza usimle nyama yoyote, usimvunje mifupa yoyote, la taakul lahu lahman wala tahmush lahu adman. Na ikaja amri tena kwa huyu samaki mkubwa ino usimle nyama wala usimvunje mifupa. Na Yunus sio riziki yako, hauna riziki kwa Yunus, inama tumbo lako jela. Allahu akbar, jela ya ajabu. Unisikia jela, tumbo la samaki. Fahii jela ya Sayyidina Yunus alayhi salam, jela ndani ya samaki. Unzur, tizama qudra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akabaki katika tumbo ya samaki. Katika riwaya wanasema inu kabaki siku 3, riwaya nyingine wanasema kabaki siku 7, na riwaya nyingine wanasema kabaki siku 40. Anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi surati al-Anbiya, fanada fi dhulumati, dhulumat, dhulma, subhanallah, dhulma ya tumbo ya samaki na dhulma ya bahari na dhulma ya usiku. Haoni kitu ila weusi, weusi, weusi ya usiku, weusi ya bahari, weusi ya tumbo ya samaki. Hamna kitu anaona ila weusi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi surati al-Qalam, falaula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Alikuwa anasabih, kama hajasabih akibaki katika tumbo la samaki mpaka siku ya Kiyama. La ilaha illa Allah. Wanasema katika riwayat alivyoshuka katika bahari na yule samaki anaenda anataka kummeza, Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia asikie ndani ya bahari masamaki na kila kitu ndani ya bahari wanasabih billah subhanahu wa ta'ala. Ikamjia subhanallah innu sabih, wacha chochote, usiombe, lakini faqat sabih. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi surati al-Anbiya, fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Allahu akbar. An la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. La ilaha illa Allah, ana wahid Allah subhanahu wa ta'ala. Tauhid Allah yani Allah subhanahu wa ta'ala hamna Mungu illa huwa subhanahu. La ilaha illa anta subhanak, subhanak ana mnazzih Allah subhanahu wa ta'ala. Tanzih Allah yani unamweka Allah azim, Allah hamweki pahali illa hii pahali pake yeye subhanahu, fainaitwa tanzih. Inni kuntu min adh-dhalimin, unajuta, unaatarif, unajua kama wewe unikosa. Inni kuntu min adh-dhalimin, yani mimi min adh-dhalimin ya Allah, mimi niko katika watu dhalimin, na sisi wote dhalimin ya rabbal alamin. Inni kuntu min adh-dhalimin, yani mimi min adh-dhalimin. An la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Subhanallah, yote hii jamani, kwa sababu katoka bila kuomba ruhusa. Hii Allah subhanahu wa ta'ala anampa lesson Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam innu lazima ufate amri kama wewe nabii, wewe rasul, lazima ufate amri ya Allah subhanahu wa ta'ala vile vile anavyokuambia. Na anamkumbusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lazima ufate kwa amri ya Allah kwa vile vile, kwa kila kidogo mahma iwe. Subhanallah, na usifanye kitu ila kwa ruhusa min Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa Sayyidina Yunus alayhi salam anasabih Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Anastaghfir Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hii dua ya Sayyidina Yunus, dua na istighfar na tasbih. Allahu akbar! Angalia, dua na istighfar na tasbih, zote tatu ziko katika faqat la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ile anaisema al-Imam Ahmad, innu da'wati Dhannun, da'wat Dhannun, dua ya Sayyidina Yunus, na yeye yuko katika tumbo ya alhut, tumbo ya samaki. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Anasema haombi mtu yoyote katika hii dua illa Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu yoyote haiombi hii dua na yeye anayo yaqin kwa Allah subhanahu wa ta'ala, illa Allah subhanahu wa ta'ala anastajib lahu. Subhanallah, hii katika dua almustajab, asa katika ukiwa katika dhiki, katika karbi, katika unahisi una ham, una huzuni, subhanallah, unataka Allah subhanahu wa ta'ala, una mushkila, unataka Allah subhanahu wa ta'ala akutoe, omba katika hii dua. Anzia dua yako hivi, seme mara tatu, seme mara nyingi, kisha anza dua yako. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Fa Allah subhanahu wa ta'ala akamtoa, akamstajib. Fastajabna lahu fanajainahu min algham wakadhalika nunji almu'minin. Kauliza mmoja min asahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, da'wati Dhannun, da'wa ya Sayyidina Yunus, na yeye yuko katika tumbo ya samaki, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Hal ya Yunus peke yake, yani alivyoiomba Allah katastajib, au ya almu'minin wote? Famtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ya Yunus peke yake khasa, na pia ya almu'minina amma, yani ya wote almu'minin. Kisha akamwambia, hujasoma qauluhu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakadhalika nunji almu'minin. Ndio hivi, yani mtu yoyote ataisema hii dua tutamtoa, tutamwepusha katika chochote na dhiki na balaa na karbu na chochote, tutamtoa mtu yoyote mu'min kama kaisema hii dua. Allah anasema wakadhalika nunji almu'minin, yani kila mtu ataisema hii dua Allah subhanahu wa ta'ala atamupisha na atamstajib na atamtoa katika ile dhiki. Takhayalu, yuko siku 40 au siku 3 mfululizo au siku 7 usiku na mchana, hali hanywi, hafanyi chochote, kiza sana, fakat anasema la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Ikaja amri kwa yule samaki min Allah subhanahu wa ta'ala inno mteme huyu Sayyidina Yunus. Samaki akaenda paka katika ardhi akamtema katika shati. Fanabadhnahu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fanabadhnahu bil'arai wa huwa saqim. Nabadhna yani kamtema yule samaki. Al-ara pahali haina miti, subhanallah, na yeye saqim, anaumwa, subhanallah. Mufassirin anasema ilikuwa ngozi yake yote iniondoka, alikuwa kakaa katika tumbo ya samaki na ile acid ndani ya tumbo ile, takhayal siku ngapi, mpaka ngozi yake kayayuka, hawezi yani kutembea, hawezi kufanya chochote, subhanallah. Anaumwa, dhaif, ana njaa, hali yake hivi, subhanallah. Ikaja muujiza ingine, pahali hamna miti, Allah subhanahu wa ta'ala akaotesha mti wa yaqtin. Yaqtin, huo mti yaqtin inaitwa kwa Kiarabu dubba, yani maboga, subhanallah, aina ya maboga. Falmuarikhin wanasema kwa nini Allah kaichagua hii? Wanasema kwa sababu majani yake ilikuwa makubwa, faina mkinga kwa upepo, subhanallah. Fataban ikija upepo juu yake na yeye hana ngozi, inakuwa inamuumiza. Na pia wanasema ina harufu nzuri, harufu hiyo inawacha wa hasharat, yani wadudu wote hawaji, laana nyama iko wazi, subhanallah. Fa wadudu akidi watakuja, fa ilikuwa wakinusa ile harufu hawaji katika, inawafukuza wadudu. Fa subhanallah, kisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kudra yake na rahma yake akamletea ghazal. Ghazal Anamshushia maziwa yake anakunywa. Subhanallah. Fa akawa hii ndo chakula chake hata akapona kabisa. Alivyopona Allah subhanahu wa ta'ala akampa amri arudi kwa watu wake na kijiji chake. Alivyorudi akawakuta watu wote washaslim. Subhanallah, rahma kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa arsalnahu ila 100,000 au yazidun faamanu famatta'nahum ila hin. Wote waniamin billah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anampa mafundisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi anatufundisha inno usichoke kumwita mtu katika dini, katika hidaya. Subhanallah, usiseme huyu mtu hana faida, usiseme fala takun, Allah subhanahu wa ta'ala fala takun kasahibi alhut, yani usichoke, daiman wewe useme hawa watu hawana faida, hawa watu hawataamin, hawatahidika. La, wewe alek mtu, tunawaita watu katika dini, tunawaita katika hidaya, tunawaita katika toba. Fa na Allah subhanahu wa ta'ala yeye anatakafal kwa hidaya. Katika mkono wetu haiko hidaya, subhanallah. Au time gani mtu atahidika haituhusu. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innaka la tahdi man ahbabt walakinna Allah yahdi man yasha. So katika mikono yetu tutamuhidi wale watu tunawapenda, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo anahidi wale watu anawataka. Subhanallah. Fahii ndio tunajifundisha katika hii darsi kubwa sana kwa kuita watu katika hidaya au imani, tusichoke. Allah subhanahu wa ta'ala ana rahma zake na hidaya zake zinashuka. Allah subhanahu wa ta'ala akamchagua Sayyidina Yunus alayhi salam na akamtahir, akamsafisha kwa kila kitu, kwa dhambi yoyote, na akamchagua awe yeye nabii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fashtabahu, yani kamchagua Allah, fashtabahu rabbuhu faja'alahu min as-salihin, akamjalia awe min as-salihin. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika alhadith, la yanbaghi li'abd an yaqula ana khairun min Yunus, haifai mtu yoyote aseme kama yeye bora kushinda Sayyidina Yunus. Ibn Matta. Usiseme mi bora kushinda Sayyidina Yunus, mimi nawaita watu, mimi sichoki. La, usiseme hivi. Allah subhanahu wa ta'ala akasema fashtabahu, yani kamchagua na kamstafi subhanahu na kamjalia awe min as-salihin. Hii ndo darsi kubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yetu wote, inno fasbir lihukmi rabbika wala takun kasahibi alhut. Uniona vipi maisha yetu yote sabr. Darsi yetu ya kabla hii ya Sayyidina Yaqub na Yusuf alayhi salam, الصبر. Sayyidina Ayub, الصبر. Unaona vipi maisha yote الصبر, tusubiri. Na leo na Sayyidina Yunus alayhi salam kusubiri, kuwaambia watu, kuwafundisha watu, kuwaita katika hidaya ndani ya nyumbani kwako, watoto wako. Usichoke kuambia, usichoke waambie mambo ya sala, usichoke waambie mambo ya dini, usichoke waambie mambo ya halali ya haram. Ukiona mtu yote usichoke umwambie. Subhanallah, haujui nani atahidika katika mkono wako. Fa ya Rabbi ij'alna min alhudati almuhtadin ya rabbal alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, salatan tuhassinu biha al-akhlaq wa tuyassiru biha al-arzaq wa tadfa'u biha al-mashaq wa tamla'u minha al-afaq, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim salatan daimatan min yawmi khalaqta ad-dunya ila yawmi at-talaq, wasturna bayna yadayka ya azizu ya khallaq. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.